Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi.
wa alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibarata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam, awali tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha na kututeua katika mchana huu katika nyumba yake tukufu kwa ajili ya jambo tukufu, eneo la masjid. Tukae tuzungumze jambo la Qur'ani. Haya ni mateuzi yake Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamuomba tupokelee ibada yetu hii, lakini pia na ile ya Ramadhani, Allah tupokelee funga yetu na zikatufae siku ya Kiyama, zikaongeze uzito wa mema yetu siku ya malipo. Kwa mgao wa Mwenyezi Mungu akawagawia viongozi wetu fikra zilizo bora kama tulivyowasikia. Miaka 31 sasa inaendelea mihadhara hii ya Ramadhani kwa teuzi za maudhui mbalimbali, na mwaka huu akaamua moja katika maudhui walizoziteua tuizungumzie Qur'an. Mal Qur'an wa ma adraka mal Qur'anu thumma ma adraka mal Qur'an wa ma fihi
Ya Allah, ya Allah,
walimaza udhima wa shurifa nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam biinzalihi Allah subhanahu wa ta'ala linabihi alquran, walimadha ikhtara kitab alquran kitaba Muhammadin wa lam yakhtar kitaba ghairi, falillahi kutubu. Qur'ani nini? Qur'ani na kwa nini Qur'ani? Kwa nini atukuzwe, ateuliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vingi alivyoviteremsha Allah kumteremshia Mtume Muhammad kitabu cha Qur'ani? Kwa nini asingepewa Zaburi? Kwa nini asingepewa Taurati? Kwa nini asingepewa Injili? Kwa nini asingepewa Suhufi Ibrahim? Akateuliwa kitabu cha Qur'ani kuwa ndio kitabu chake. Katukuzwa Mtume Muhammad kwa kitabu cha Qur'ani, tafsiri yake ndiyo tumetukuzwa sisi wafuasi wake. Na si vibaya ukitumia lugha za vijana wa leo, machawa wake.
ya Allah.
We chawa wa nani? Akaamua Muislamu kwa maksudi, kama kuna uchawa na ukunguni, basi wewe chawa wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi. Tayibu.
Zunguka katika dunia umsikilize watu wanamsemaje, ili wewe uwe chawa, umzungumzie, umsemee, umtetee. Watu si wanazunguka wanawatetea wanasiasa, wanawatetea matajiri, basi wewe kimbia moja kwa moja kajiweke kwenye mikono salama ya Mtume Muhammad, mtetee huyo, alafu Allah na wewe atakuweka sambamba na Mtume. Al-Qur'an. Hebu tuanze hapo kidogo.
Al-Quran. Neno Qur'ani grammarly ni masdar iliyotoka katika neno qaraa. Imma itakuwa Qur'anu masdaru qaraa bimaana tala tilawa, falquranu tilawa, na imma itakuwa Qur'anu masdar min qaraa bimaana jamaa, falquranu kitabun jami.
Ya Allah.
Fa imma masdarun bimaana ismi maf'ulin wa imma masdarun bimaana ismi fa'il. Ni masdar Qur'an imma itakuwa kwa maana ya tilawa, al-Qur'an bimaana al-matlu, masdari kwa maana ya ismu fa'il, imetoka katika tala yatlu, matluun bima Qur'an matluun, kitabu kisomwacho, kisomo. Kwa hiyo Qur'ani ni kisomo. Mwanadamu anapoambiwa asome, basi kisomo mama ni nini? Qur'an. Lakini inawezekana ikawa Qur'ani kwa maana ni masdari iliyotoka katika neno jamaa, qaraa yaqra'u Qur'an wa qiraa kwa maana ya jamaa yajma'u, fal Qur'anu jami, ni masdari kwa maana ismu fa'il, ni kitabu chenye kukusanya kila kitu. Imam Sheikh Juma aliposema Qur'ani na nini, anza hapa kwenye grama. Ikiwa utaichukua Qur'ani kwa maana ya ismu fa'il bi maana ya jami, imekusanya kila kitu. Qur'ani ina nini? Basi kwa mkato ina kila kitu,
Tayyibu
mpaka wewe umo,
ya Allah.
kanzu yako imo, simu yako imo, ala na mkeo yumo,
Hapo vipi Sheikh?
na mkeo Sharifu yumo.
Ya Allah.
Falquranu jami, imekusanya kila kitu, ina stori za kila aina. Qur'ani ikiwa kwa maana ya jami, imekusanya stori zenye kufundisha, imekusanya stori zenye kuliwaza, imekusanya stori zenye kusikitisha. Ukiwa unataka stori, una hamu, badala ya kwenda kwenye maskani ya Al-Qasus Mujara, basi we kaa na stori ya Qur'ani, itakupa stori bora.
Ya Allah.
Unataka stori gani ya kukufundisha matukio? Nenda katika Qur'ani utakutana nazo. Unataka stori za kukuliwaza ufurahi uburudike? Nenda katika Qur'ani. Unataka stori gani ambazo hakuna ndani ya Qur'ani? Falquranu matluun walquranu jami. Qur'ani ni kisomo, lakini Qur'ani ni kitabu kilichokusanya kila kitu. Shida yetu tunaamini biashara zetu hazimo katika Qur'ani. Shida yetu tunaamini ndoa zetu hazimo katika Qur'ani. Shida yetu tunaamini mishwaru na mishemishe zetu hazimo katika Qur'ani. Wewe wa migodi, wewe duka la simu, wewe mwenye duka la mitumba, wewe mwenye, habari zako zote nenda katika Qur'an. Fal Qur'anu jami. Na hatuhitaji kusema kila kitu, muda hautoshi. Na bahati nzuri ya leo, adhuhuri na muhadhara hapa na alasiri na muhadhara Mtambani. Nikinyanyuka hapa Mtambani alasiri, kwa gari inawaka tu. Wewe kaa lala tu msikitini, tafuta feni, laza tumbo lako yatauabu tu bwala ina umechoka somo gani. Mwezi wa kuchuma huu, mwezi wa kutafuta, sio mwezi wa kulegea legea, kaza. Lakini Qur'ani wameidefinite watu wa sheria, watu wa Qur'ani, watu wa history, watu wa falsafa, kila watu wameieleza Qur'ani mal Qur'ani. Sasa ukitoka kwenye Qur'ani katika maana ya kilugha ambayo tumeisema, imma itakuwa na maana ya ismu fa'ili, masdari kwa maana ismu fa'ili kisomo, ismu mafuuli, Kisomwacho, au itakuwa na maana ya masdar kwa maana ismu fa'il aljami, kitabu chenye kukusanya kila kitu. Lakini huku wanasemaje? Alquran kitabullahi almu'jizu almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatami rusuli almaktubu baina diffatai almushaf almanqulu ilaina bitawaturi almutaabadu bitilawatihi almabduu bisurati alfatiha walmakhtumu bisurati nnas.
طيب طيب.
Zaka huwa alquran. Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna idhafa mbili. Hiyo kitabu Allah, idhafa tashrifia, lakini pia idhafa haqiqia. Ondoa shaka, kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha heshima yake. Nyie mnavyo vitabu vyenu vya historia, vya nini, vya sayansi, vya kadhalika na kadhalika, lakini chukua kwanza, Qur'ani ni kitabu cha Allah. Picha linaanza tu, Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Allah jalla subhana. Tena al-Mu'jiz ni kitabu chenye kuwafelisha na kuwaangusha wengine, kuleta mfano wa maneno yaliyobebwa na Qur'ani. Yoyote awe na fasaha atakayokuwa nayo, hawezi akatuletea maneno yafananayo na nani? Na Qur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli, mkiona mujiamini, wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mkiwa mna mashaka mashaka kidogo na Qur'ani kwamba yawezekana imetungwa, si kweli maneno ya Allah. Qur'ani hii ambayo tumemteremshia mja wetu Mheshimiwa Muhammad,
Allah.
basi nanyi hebu jaribuni kukaa kitako, leteni maneno yafananayo na Qur'ani, na mkiona mnahitaji msaada wa wad'u shuhadaakum, waiteni washirika wenzenu, wasaidizi wenu, walimu zenu, kinyume cha Allah, kama msemayo ni kweli kwamba Qur'ani si kitabu cha Allah. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha Allah, kitabu kina tahadi, kinatamba na kuwaangusha wengine wasilete maneno yafananayo na nini? Na Qur'an. Almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin wa khatami rusuli. Qur'ani maneno ambayo yameteremshwa kwa mtume wake mtukufu wa daraja Muhammad, ambaye huyo ndiyo hitimisho la mitume wote, la nabiyya ba'da. Na mwenyewe kasema ana khatamul anbiya la nabiyya ba'di, mimi ndiyo hitimisho la mitume, hakuna tena nabii atakayekuja baada yangu. Hata yule nabii feki wa Mkuranga Nkinambwera, Mtume Mzaramo yupo Mkuranga kule, ni maneno tu. Jina lake la mnyama Sokwe, anaitwa Sokwe,
La ilaha illallah.
sio kitabu kilichoandikwa kati ya jarada mbili za mushaf, almaktubu baina difatai almushaf, almanqulu ilaina bitawaturi, kitabu ambacho kimekopiwa na kuletwa kwetu katika sura ya yakini na hakika, sio katika sura ya ahad, katika sura ya tawatur ya hakika na yakini. Lakini almutaabadu bitilawati, kitabu ambacho kwa maksudi Allah amefanya kuwa ni ibada kwa kusoma Qur'ani. Mwanangu Ustadh Muhammad Mdidi kasoma Qur'ani, alikuwa kwenye nini? Ibada. Wewe usiyejua unasema alikuwa anapiga makelele. Qur'ani mtu akiisoma yupo katika nini?
Na anayesikiliza yupo katika nini? Kwa sababu anayesikiliza ni tabi, na kanuni ya sheria attabi'u tabi'un. Attabi'u anayefuata anabaki katika hukumu yake ya kufuata. Anafuata nini? Jema, naye katika hivyo. Na ndio maana watu waliokuwa katika hilaki za dhikri na da'wa, Mtume alisema hum qaumun la yashqa jalisu.
طيب.
Kwa nini? Kwa sababu attabi'u tabi'u. Na wewe ukienda pale na wewe ndio katika hao, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kitabu ambacho sura yake ya kwanza ni Suratul Fatiha na sura yake ya mwisho ni Suratul Nas. Mifumo ya usomeshaji wetu lazima tuanze Suratul Fatiha hata kama tunaanza sura fupi, kwa sababu tunalea watoto. Lakini Suratul Fatiha haimo kwenye juzu amma. Suratul Fatiha ipo katika juzuu ya kwanza al-Baqara. Juzuu amma ni juzuu ya 30. Haimo. Tunaianzisha kwa sababu tunakwenda kuwalea watoto pia kuswali, na swala hakuna kama hakuna nini? Suratul Fatiha. Kwa hiyo lazima uanze kumpakia sala Suratul Fatiha, alafu tunaenda na mambo mengine. Lakini Suratul Fatiha sio katika juzu amma, ni sura ya kwanza, na Suratul Nas ndio inakamilisha kuwa sura 100 na ngapi? 14. Ile ya mwisho. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha na sura ya mwisho ni Suratul Nas. Zimetimia 114. Ina sura 100 na ngapi? 14. Kitabu cha Qur'an kimefikaje kwa Bwana Mtume Muhammad? Kiliteremshwa. Kiliteremshwa. Mwalimu aliyeteremsha na kuja kumsomesha Bwana Mtume Muhammad anaitwa Jibrilu. Anaitwa nani? Wa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Takwiri, sio? Hakika wallahi Qur'ani ni maneno ya mjumbe aliyetumwa mwenye heshima kubwa. Unaanza kuichukua kidogo kidogo Qur'ani nini? Mungu mwenyewe anasema la qawlu rasulin, alafu rasuli mwenyewe ni nani? Karim. Jibril huyo. Ni maneno ya mjumbe aliyetumwa na Mungu kuyapeleka. Mjumbe mwenyewe sifa yake ni nani? Muheshimiwa, ni mtukufu. Wenyewe wanasema innahu la yursalu alkarimu illa bil umuri alkarima, hawezi kutumwa mheshimiwa isipokuwa kwa mambo muhimu matukufu. Na ndiyo maana unapotoa barua unampelekea Shekhe Juma, ni shekhe, usimpe mtoto, umemdharau. Barua unamtuma inakwenda kwa shekhe, unamtuma mtoto, wewe peleka, ukifika uliza uliza, utaacha tu mlangoni, ushamdharau. La yursalu alkarimu illa bil umuri alkarima. Jibril dhi quwwatin, moja katika sifa zake, ana sifa nyingi Qur'ani imezitaja, lakini moja katika sifa zake aliyekabidhiwa jukumu la kuibeba Qur'ani kumletea Mtume Muhammad na kumfundisha ni malaika, na sifa yake dhi quwwa, katika jumla ya sifa zake. We mwalimu wako nani? Sheikh Muhammad hapa ana lolote?
يلا.
Lakini Jibrilu dhi quwwa. Yaani huyu shehe wako akukitia kibao na nuna, unaenda kumwambia mama yako usiku aje kugeuka paka kwa shehe. Ndio kakupiga huyu aliyefuturu maboga, mihogo, nguvu hana. Lakini mwalimu wa Bwana Mtume ni nani? Dhi quwwa, kwa lugha ya Wandengereko nyamiguvu. Yaani ukisikia Mtume alikunjwa katika ile hadithi, Mtume anaambiwa na Jibrilu iqra, anasema ma ana biqari'in mara tatu. Faghattahu Ghatwatan qawiyatan thumma aflata. Anayefanya hivyo ni nani? Dhiquwa. Jibrilu mwalimu wa Mtume. Kwanza Mtume kitendo cha kusema mimi sijui chochote, alimkunja kisawasawa, kisha akamtupa. Kalindwa na Mungu, vinginevyo ile kumtupa pap angedondoka Rufiji, kwa sababu aliyemkunja na kumtupa ni nani? Dhiquwa. Mwalimu wako wewe wa madrasa ndio akina sisi hatuna lolote, tuna nguvu zile. Begi la kilo 15 unatamani usaidiwe. Sasa Mtume anakwenda kufundishwa na bouncer, na bouncer wenyewe ni mara milioni ya John Cena. Dhiquwa inda dhil arsh, mbele ya Mola mkarimu mmiliki wa arshi maki.